Mheshimiwa, sisi tumekuja kutoka Simba Sports Club. Dhumuni letu la kuja visiwani Zanzibar ni kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini tukasema safari hii iwe tofauti kidogo na miaka yote ambayo tumekuwa tukija visiwani Zanzibar kushiriki Kombe la Mapinduzi. Safari hii tumekusudia kujiengage moja kwa moja kwenye masuala mbalimbali ambayo yanatekelezwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tukasema kwamba tunahitaji kuacha alama kwenye visiwa hivi vya Zanzibar, lakini na Simba Sports Club kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi, na sisi tutoe mchango wetu wa support kwa kile ambacho serikali inakifanya. Moja kati ya ajenda kubwa kabisa ambayo Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi aliielekeza tangu ameingia madarakani ni uchumi wa buluu. Na kwenye uchumi wa buluu, moja kati ya sekta yake muhimu kabisa ni eneo la utalii. Kwa hiyo Simba Sports Club ambao tumekuwa na maono mapana kwenye eneo la utalii kwa muda wa miaka 5, tumekuwa tukisupport utalii wa Tanzania kupitia Visit Tanzania. Tulikuwa tukivaa jezi hizo kwenye michuano ya kimataifa kwa muda wa miaka 5, na twashukuru kwamba imezaa matunda makubwa kwa kiasi kikubwa sana. Tanzania kwa ujumla na vivutio vyake vimepata taswira mpya kupitia Simba Sports Club, kupitia Visit Tanzania. Kwa hiyo safari hii tukasema purposely tulifanya hili tukiwa visiwani Zanzibar kwenye ushiriki wetu wa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja hapa visiwani Zanzibar, na moja kati ya malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vya utalii ambavyo vipo hapa visiwani Zanzibar. Kesho siku ya Ijumaa tutakuwa na kikao na uongozi wa makumbusho ya kale ili wao watuambie ni maeneo gani ambayo wangependa Simba tuwekeze nguvu kuyatangaza zaidi. Yapo maeneo ambayo tayari yanafahamika, lakini yapo maeneo ambayo bado hayajapata msukumo mkubwa ya kutangazwa. Kwa hiyo hayo maeneo ndiyo ambayo tungependa kujikita zaidi kwenye kuyatangaza. Na mwenye kuyafahamu maeneo hayo ni wale ambao wanasimamia maeneo hayo. Kwa tutakuwa na kikao na watu wa makumbusho ya kale, lakini vile vile Wizara ya Utalii kwa ajili ya kutuambia ni eneo gani ambapo wangependa Simba Sports Club tujikite kwenye kutangaza. Lakini ukiachilia mbali kuitangaza Zanzibar, tunafahamu ya kwamba wapo viongozi shupavu ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwenye kuendeleza maono aliyokuwa nayo. Na tukasema sisi kama Simba twende tukamtembelee kiongozi mmoja baada mmoja ambaye anamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye kutimiza majukumu yake. Tuende kwa ajili ya kumuonesha kwamba Simba Sports Club tunatambua mchango wake, lakini vile vile tunawapongeza kwa kazi kubwa, kwa sababu ndani ya muda mfupi tangu serikali hii imeingia madarakani yapo mabadiliko makubwa sana ambayo yanaonekana. Kwa hiyo lazima sisi kama Simba ambao tumekuwa tukijiengage moja kwa moja na jamii, moja kwa moja na serikali, tutambue kazi na juhudi zote ambazo zinafanywa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumedhamiria kutembelea viongozi wote ambao wanafanya kazi kubwa ya kuiongoza Zanzibar, kuwapelekea salamu zetu, pongezi zetu pamoja na zawadi kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo moja kati ya viongozi hao ambao tumedhamiria kuwatembelea ni pamoja nawe Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Pili, kukuletea zawadi kutoka Simba Sports Club na pongezi na shukrani kutoka Simba Sports Club. Ndiyo sababu kubwa ya ujio wetu hapa visiwani Zanzibar pamoja na katika hii ofisi yako tukufu.
Lakini nitoe shukurani zangu za dhati kwenu kwa uamuzi huu wa kuja kuamua kunitembelea na mimi, lakini kuniona kwa ajili ya kuzungumzia namna gani naweza kuitangaza Zanzibar kwenye masuala mbalimbali ikiwemo ajenda yetu ya uchumi wa bluu. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kukukaribisheni sana na niwaambie tu kwamba leo mmepata fursa ya kuja, lakini msisite na mara nyingine tena, si lazima wakati wa Kombe la Mapinduzi, muda mwingine wote mkiona kuna jambo ambalo tunaweza kulizungumza, tunaweza kushauriana kwa maslahi ya nchi yetu, ya taifa letu. Inawezekana lisiwe la mpira zaidi, lakini likawa ni jambo ambalo linalenga moja kwa moja kujenga nchi yetu, ofisi yangu ipo tayari na mimi binafsi nipo tayari kwa ajili ya kushirikiana naye katika ujenzi wa taifa letu. Lakini la pili ni kushukuruni sana Simba Sports Club, kwanza kwa ushiriki wenu wa mara zote katika kombe letu la Mapinduzi. Na nasema hivyo mimi nikiwa ndo mwenyekiti wa kamati hii ya maadhimisho ya sherehe za Mapinduzi. Kombe la Mapinduzi ni sehemu moja ya sherehe za Mapinduzi, lakini mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa maadhimisho haya yote ya sherehe ya Mapinduzi mpaka inakamilika, ikiwemo Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kwanza ni kushukuruni sana wenzetu wa Simba Sports Club, sababu mara zote mmekuwa mkituunga mkono kwa dhati kabisa. Hata mara nyingine baadhi ya vilabu vikubwa vimekuwa vikija vikishiriki, lakini saa nyingine wanaleta timu pengine ya sio ile first 11. Lakini Simba mara zote mmekuwa mnapokuja kushiriki kwenye Kombe la Mapinduzi mnakuja kikweli kweli. Kwa hiyo kwanza hilo tunakushukuruni, na hili nimekuwa nikilitumia mimi hata vilabu vingine nikiwaambia Simba wanapokuja wanakuja very serious. Simba hapa mna mashabiki wenu, Simba hapa ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo mnapokuja hapa mmekuja nyumbani. Kwa hiyo mnapokuja na mkawa mna full team, basi mnaongeza hata ile credibility ya heshima yenu kama Simba na vilabu vingine hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo hili mmekuwa mkilifanya mara zote, na mimi ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa likinifurahisha sana. Lakini la pili ni kushukuruni kwa kuendelea kuitangaza Tanzania. Jambo lile mimi binafsi nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana. Hakuna kitu kizuri kwamba unakwenda nje ya nchi unasema visit Tanzania. Kwa kweli lile ni jambo kubwa sana. Ama visit Zanzibar. Hili ni jambo la heshima sana. Tunapokwenda popote lazima tuitangaze nchi yetu. Na huu ni mfano mzuri kwa watu wengine kwamba tusisahau tunapokwenda huko tujue kwamba sisi ni Watanzania na tunapaswa kujisifia vya kwetu kwa sababu tunavyo vingi vizuri. Na hata ukiangalia hali ya utalii kwa mfano Tanzania, kwa kweli sasa hivi imekuwa ni hali ya juu sana. Zanzibar ukiangalia kwa East Africa ama kwa Afrika ndio nchi ambayo kwenye destination yetu tunapokea watalii wengi kuliko pahala popote. Kwa hiyo hii inatokana na namna ya kutangazwa, isingekuja tu kwa bahati mbaya. Lakini kwa hiyo nyinyi Simba Sports Club tunakushukuruni kuwa ni sehemu ya jambo hili, na mimi nikuhakikishieni takupeni mashirikiano at the maximum. Muda wowote, saa yoyote, tupo tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Na nimefarijika sana pia kuona kwenye Kombe la Mapinduzi la mwaka huu pia mmekuja vile vile mlivyozoeleka. Maana mimi nakuwa nafuatilia sana mpira. Na mimi naangalia timu zote. Mimi siangalii timu moja tu. Mimi naangalia timu zote. Lakini pia nafuatilia na matukio mengine. Kwa hiyo hata wakati mwingine Ahmed unapokuwa mnyonge pia nakuona vile vile. Sasa nyingine matokeo ya mpira ni katili. Natokea saa nyingine inabidi unakuwa mnyonge. Natokea, lakini kwa kweli mimi nafarijika sana. Lazima tukubali kwamba taswira ya Tanzania nje imebadilika sana. Mtu yoyote saa hizi anapokuja Tanzania kucheza na timu yoyote, aidha Simba, Yanga, Azam au whatever timu yoyote, anajua na kwenda taifa ambalo lina heshima na si pahala pa kwenda ukifika kuchukua point. Kwa hiyo kila mmoja akija anakuja kwa tahadhari, anakuja na heshima kamili kuona kwamba anakwenda pahala ambapo pana nidhamu. Lakini na kubwa zaidi, viongozi wetu wakuu wamekuwa wakiweka motivation kubwa sana kwenye vilabu vyetu hivi, lakini na soka letu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano tumekuwa tukiona anatupa moyo vilabu vyetu vinaposhinda, ananunua magoli, anatoa motivation, anawaalika vilabu, anatembelea, anakuja mwenyewe saa nyingine kwenye matokeo. Kwa hiyo lile ni jambo kubwa sana, ni heshima kubwa. Lakini pia rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein naye yuko hivyo hivyo, amekuwa na msukumo mkubwa. Nadhani mmeona namna gani uwanja wetu wa Amani mlivyokuja mwaka jana na mara hii, na tunategemea sana miaka inayokuja mtakwenda kwenye uwanja mwingine mpya ambao Tunakusudia kujenga hapa Zanzibar. Lakini pia tunaimarisha kwenye viwanja vya wilaya, kuweka miundombinu ya michezo iwe vizuri. Sometime mnakuja mnasema okay, leo tupo Zanzibar wiki moja, hatutaki kukaa mjini. Tunakwenda wilaya yoyote au mkoa wowote, mnakuta miundombinu iko vizuri na mnaweza kufanya mazoezi vizuri katika hali ya salama kabisa, na afya za wachezaji wetu zinaendelea kubaki salama. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa shukurani zangu za dhati, na mimi binafsi niwaahidi kwamba nitatoa mashirikiano makubwa sana, na kipindi hichi na kipindi chengine, muda wote pahala ambapo mnataka kufanya jambo, mkiona kuna kikwazo cha aina yoyote, tafadhali sana, mimi naomba hata direct tuwasiliane, ama kupitia kwa wasaidizi wangu, niko tayari kutoa ushirikiano muweze kufanya kazi zenu vizuri. Lakini niwaombe, Zanzibar ina visiwa viwili, Unguja na Pemba. Pemba pia tuna uwanja wa Gombani mzuri kabisa, uwanja ambao una uwezo wa kuchukua watazamaji 45,000. Nadhani mnauelewa. Mheshimiwa Rais amefanyia ukarabati mkubwa, na tulikusudia hata nusu fainali moja tukaicheze kule, lakini hatutaweza kutokana na changamoto mbili tatu. Nitawaarifu leo kwamba hatutaweza, baadhi ya watendaji wetu hatutakwenda, lakini muda mwingine mkipata nafasi amueni tu, mara hii tunaenda kufanya kambi Pemba na tutakupeni mashirikiano ya hali ya juu kabisa, na mimi nitafurahi sana mkituunga mkono kwenye hili, kwa sababu pia Pemba kuna washabiki wengi sana. Nakumbuka mwaka 2019 Simba walikwenda pale kucheza nusu fainali na Azam. Fainali ilichezwa pale na Azam. Uwanja ulijaa na nje tukalazimika watu wengine kuwabakisha nje. Kwa hiyo kila pahala wapenzi wa vilabu hivi wapo. Mpira unapendwa Tanzania kila pahala. Kwa hiyo mimi nikuombe sana msemaji wa klabu ya Simba, tuwe na program maalum at least basi kila mwaka japo mara moja tuweke tu, tunakuja Zanzibar, hata kiingia kwenye mashindano ya kimataifa haya, basi mseme tu mara hii kambi tunaenda kufanya Zanzibar ama tunaenda kufanya Pemba. Tutakupeni mashirikiano na hii itatusaidia na sisi kwa kweli kumotivate kuona kwamba hivi vilabu vyetu, lakini na wananchi wanakuwa active. Kuna watu hawajawahi kuona Simba live. Hawajawahi kuona. Kuna watu hawajawahi kuona Yanga live, hawajawahi kuona Azam live. Lakini wanapokwenda pale tunawapa fursa wa Tanzania wenzetu kama tunavyokwenda kwenye mikoa mingine, na mimi naamini kwa sasa hata Pemba miundombinu iko vizuri. Hoteli za kukaa zipo, uwanja wa kufanya mazoezi uko vizuri tu kabisa, mtaenjoy kabisa. Kwa hiyo mimi niwaahidi kwamba tutaendelea kuwapa mashirikiano, na kwa kweli hili jambo ambalo mmelifanya ni jambo kubwa sana. Si kila mtu kwamba anaweza kufanya hichi kitu. Kwa kweli mmecreate kitu kizuri sana. Na sisi kama serikali, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kweli tunakupongezeni sana na kwa kweli tunakutakieni kila la heri. Mimi nafuatilia sana mpira na mimi nakuombeeni kwa kweli muendelee kufanya vizuri. Na mimi mara nilikuwa na program, bora niseme tu kabisa, kuvitembelea vile vilabu, lakini at least ningependa nivitembelee vyote, lakini kwa sababu ya ratiba nilikusudia kuanzia tarehe 10 niweze kuvitembelea vile ambavyo vitakuwa vimebaki. Maana nitakuwa nimesafiri niko Pemba mpaka tarehe 9 jioni. Kwa hiyo nikirudi, I hope tarehe 10, I hope Simba mtakuwa bado
Sisi tutatukuta.
I hope hivyo, sijui.
Utatukuta.
Kwa hiyo nategemea sana nitakuja kuvitembelea vilabu, lakini pia tukuwapa moyo. Lakini namshukuru sana mwenyekiti wa bodi Salum Try Again, kaka yangu yule, ni kaka yangu kabisa. Kwa kweli amekuwa akitupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini hata CEO wenu walioondoka, yule dada yule Baba, wakati ule kwa kweli alikuwa akitupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini naamini ushirikiano ule utaendelea, maana hatujapata shida wala hatujapata lalamiko lolote. Na nyinyi muangalie, tunaendelea kujenga taswira hii ya michezo. Mkiona kuna changamoto ambazo mambo hayaendi vizuri, msisite kutuambia. Tumezungumza na marefari na mimi nimezungumza na mwenyekiti ule wa Kombe la Mapinduzi wiki mbili kabla ya Kombe la Mapinduzi. Issue ya mareferees wachezeshe mpira kwa mujibu wa utaratibu.
Na tumetoa maelekezo, anayeharibu wala hakuna mjadala, huyo afutwe kabisa kwenye utaratibu wetu sisi. Kwa hiyo naamini na mimi nimejaribu kuona fuatilia kidogo, ubinadamu unatokea, lakini sometime nahisi alhamdulillah. Sasa hivi nafurahi kwamba kuna vijana wadogo wanainukia kwenye kuchezesha hapa kwetu, ile program kidogo inatusaidia. Kwa hiyo sisi kwa kweli tutaendelea kutoa mashirikiano, na sisi Simba Sports Club tutaendelea kukupeni ushirikiano wa hali na mali, na mimi binafsi nipo tayari kwa muda wowote, ikiwa na jambo lolote, hata kuna jambo unahisi makamo tunataka tushauriane kwenye jambo fulani, mimi niko tayari. Mimi napenda mpira. Inawezekana sipendi Simba lakini napenda mpira. Lakini pia napenda wanaoyafanya Simba kwa sababu wanafanya mambo mazuri. Ningetamani na vilabu vingine viweze kufanya kama vile. Na hasa tunapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Upenzi unabaki pale pale, lakini utaifa wetu lazima tuendelee kuuenzi. Lakini pia tuendelee kuwashajiisha na Watanzania wengine. Football ni urafiki, si ugomvi. Tunaenda kucheza, matokeo ya mpira ni yanatokea tu. Tukicheza lazima matokeo yatatokea. Tukimaliza tunapeana mikono, tunafurahi. Na nashukuru hilo jambo sasa hivi limekuwa kwa kiasi kikubwa tofauti na zamani. Lakini tuendelee kuyashajihisha hayo, maana sisi kama viongozi tuna wajibu. Vilabu vyetu vina mashabiki huko, sometime sio shabiki, mtu yote anapenda kila siku apate matokeo mazuri. Akitokea matokeo mabaya unaweza ukapokea ukapitia wakati mgumu, lakini kama kiongozi uwe mvumilivu. Hiyo sio kwenye mpira, hata sisi huku serikalini ni hivyo hivyo tu. Sometime unaweza kwenda kwenye kitu hii ni matokeo yake yanakuwa sio kama mpira, lakini pengine mtu hakufurahi kwa maamuzi fulani, lakini kwa sababu pengine maamuzi yale yangemnufaisha binafsi. Sisi tunachofanya ni public interest. Kwa hiyo akawa mgumu kidogo hivi, lakini mwisho wa siku anaenda anaelewa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa kweli mimi nakupongezeni sana, na nakupongezeni kwa sababu kwa kweli mnaendelea kufanya vizuri kwenye eneo hili. Zanzibar, wala msiwe na wasiwasi. Mimi muda wowote mkiwa na jambo lolote, basi tutashirikiana, muwe huru kabisa. Maana kuna mwingine anakuambia bwana yule bwana ndio hivyo bwana, mimi napenda timu fulani. Sasa mapenzi ni jambo jingine, lakini kwenye ukweli inabidi useme kweli, na sisi tunapenda mpira.
Ni kweli.
Kwa hiyo mpira ukizungumzia Tanzania huwezi kuacha Simba, unawaachaje? Hutakuwa mtu wa mpira kama unazungumza bila kuwataja Simba, hutakuwa mtu wa mpira. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba siku zinavyokwenda basi Tanzania inapata mafanikio makubwa zaidi. Na hichi mlichokifanya kwa kweli ni kitu kikubwa sana kama serikali kwetu Zanzibar. Timu zinakuja hapa mara nyingi, lakini hakuna mtu anafikiria hicho kitu. Kwa hiyo mmefikiria kitu kikubwa, na sisi kwa kweli tunakupongezeni sana. Mnaingia katika legacy ya kuendelea kuitakia mema nchi yetu. Tunakushukuruni sana na mimi nakupongezeni sana. Na mtupelekee salamu kwa viongozi wengine ambao hawakuja. Kwa kweli mimi nipo tayari muda wowote. Na ndio maana leo Mheshimiwa Mara amenipigia tu. Kuna program nyingine nikamwambia hapana, waachie waje leo leo hapa. Kwa hiyo niwashukuru tena na niwakaribishe sana sana kwa kweli.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana. Asante.